Mi nimekuwa mcheshi tangu nipo mtoto. Chekesha ndugu ile muda wa kula ile muda fulani hivi wakaa pamoja wanacheka nini. Ila confidence nilikuwa sina, wageni wakija yani, ai, ujanja wote uko hapa. Kimya. Maisha yangu mimi nilikuwa najua na kipaji kimoja tu cha kucheza break dance zile. Alafu nilikuwa najua hii itakuja nitoe yani. Nilipokuwa chuo mwaka wa kwanza nilijaribu kuigiza kwenye talent show. Watu walipenda sana karakta yangu na kunipongeza sana. Hapo ndo nilipogundua kipaji changu cha kuigiza. Baada ya kumaliza chuo sikuweza kufanikiwa kupata kazi kwa muda ule ule. Akaja ndugu yangu akanionyesha vichekesho kwenye Instagram. Na hapo hapo na mimi ndo nikawa inspired kuanza kuandaa vichekesho vyangu. Ila watu wengi sana ambao niliamini wangenisupport hawakuweza kunisupport sababu walihisi kama nafanya kitu cha kijinga, kama naibisha familia hivi. Nilikuwa na stress sana sana. Ikapelekea nikaenda kukaa beach siku 3 nikiwaza na kuwazua. Da. Nilikuwa nazima simu kwa mama, najirekodi na post, ila baada ya kupambana sasa kwa muda nikaanza kuona sasa followers wanaongezeka. Yeah, ilinitia moyo sana maana nilianza kupata matangazo. Kwa hiyo miamala hapa na pale ikaanza kusoma. Sasa naweza nikamtumia mama hela, nyingine na save. Najiona mbali sana. Naamini nitakuwa icon kwenye comedy ndani na nje ya Tanzania. Nitazidi kutumia nilicho nacho kuwasogeza vijana wenzangu. Kama mimi nilisapotiwa, mimi ni nani nisisapoti wengine?
Kwa ajili yako CRDB Bank.
CRDB Bank, tunakusikiliza.